Katika kupunguza makali ya uendeshaji wa idara ya elimu na pia wa uendeshaji wa vyuo vyetu, na yanaweza kuwa chachu ya shughuli nyingi za maendeleo katika idara ya nini jamani? Idara ya elimu. Hiyo ndio jambo la tatu. Sasa kuna paradigm shift ambayo amezungumza, mabadiliko ya mwelekeo. Katika miaka 15 iliyopita kazi nyingi zimefanyika hapa CBC. Tumetumia hapa pesa zinazokaribia dola milioni 10. Jamani, amina, kujenga mambo mbalimbali hapa katika eneo hili. Na tulikuwa tunafanya kwa ushirika wenza na washirika wenza, kanisa la nchi, idara ya elimu, jumlisha washirika wenza. Lakini kama mnavyofahamu kwamba sasa washirika wetu na wadau wetu wa maendeleo ambao wamekuwa baraka sana CBC wameelekeza nguvu zao zote Kibaha. Jamani, amina. Kwa hiyo wako Kibaha. Lakini sisi malengo yetu kama kanisa la nchi na kama idara ya elimu haijatimia bado. Kwa hiyo tukasema kwamba ijapokuwa washirika wenza wamehamia Kibaha na vyuo vingine, bado malengo yetu lazima yafanye nini? Yatimie. Kwa hiyo marehemu mkurugenzi wetu mpendwa na kipenzi Jonas Mkoba, kabla ya kuondoka hapa duniani mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu, tulipanga kwamba sasa tuanze kujenga bweni hili kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Idara ya elimu itumie nguvu zake za ndani. Jamani, amina, kuanza kazi. Na kumbukeni, fedha wakati wote zinafuata maono. Jamani, haleluya. Fedha wakati wote zinafuata nini? Maono. Tukiwa na maono, tukiwa na uthubutu sisi kufanya wenyewe kwa kuwezeshwa na Baba wa mbinguni, basi Mungu na milango mingine itafunguka ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Jamani, amina. Kwa hiyo tukasema tusisubiri wadau, tuanze sisi wenyewe. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa manne katika ujenzi huu. Na mimi kipekee napenda nimshukuru sana sana kaimu mkurugenzi na kamati yote ya idara ya elimu taifa kwa kuyachukua maono haya na kuyaendeleza, na leo tunashuhudia uhalisia wake. Jamani, haleluya. Lakini jambo la pili, kwa hiyo baba yetu Mchungaji Dedu, kaimu mkurugenzi na kamati yako, nakushukuru sana. Namshukuru sana kaimu mkuu wa chuo Mkangala, Dr. Mtarajiwa. Jamani, haleluya. Kwa ushirika wote anaotoa kwa idara ya elimu taifa. Lakini nataka nimkumbushe kwamba bweni hili ni la CBC. Kwa hiyo mnufaika mkubwa ni CBC. Kwa hiyo katika ufalme wenu CBC, kumbukeni bweni hili. Utaratibu ule ule tuliotumia. Jamani, haleluya. Maana watakaolala hapa ni CBC. Jamani, amina. Utaratibu ule ule tuliotumia kujenga mabweni haya yote tunaita sweat equity. Wanasema CBC, hard working is our DNA. Jamani, amina. Najua wanafunzi wako huko kwenye mission work somewhere mahali fulani, lakini naomba our hard working Is our DNA. Idumu kuanzia sasa mpaka mwisho wa bweni hili. Kina kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa tunaomba ushirika wenu jamani, amina. Na mimi kama askofu mkuu wa kanisa la nchi, mkurugenzi na mkuu wa chuo, na waahidi ushirika wangu katika mradi huu. Kama ambavyo tumeshirikiana kila mahali, mkurugenzi, kaimu, tutashirikiana katika hili jamani, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa leo kuanzisha rasmi, kubariki kazi hii na kutoa baraka kwa kazi hii. Ndiyo maana ya ground breaking. Baada ya hapo basi pilika pilika za mobilization na shughuli nyingine za ujenzi zitaanza hatua kwa hatua mpaka siku moja bweni hili likamilike. Na mwezi wa 8, Mungu bariki, wakati wa kikao cha baraza la waangalizi, lengo letu tuweke jiwe la msingi hapa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa nikiangalia hapa haraka haraka, nikichukua sadaka hapa, siwezi kukosa mifuko 10 ya simenti. Na hili jengo linajengwa kwa nguvu zetu. Kwa hiyo tusianzishe ujenzi bila kutoa sadaka. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niombe makamu askofu wa jimbo, we dada, leta huo mfuko wako ulionao huo huo. Hii ni sadaka jamani. Jamani, sawa?
Sawa.
Hebu mwambie mwenzako acha kununa.
Acha kununa.
Ni wakati wa kutoa sadaka. Mi sadaka yangu 100,000. Kaimu mkurugenzi 50,000. Mimi laki hii hapa. Jamani, amina. Basi hebu toa sadaka ndogo ndogo na kubwa kubwa kwa kadri ya uwezesho wa Mungu, toa sadaka. Wimbo wa harambee huo. Haya, twende.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha
Alichonipa yeye namrudishia. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Basi wakati huu sasa naomba twende moja kwa moja, mweka hazina, Baba Askofu, rudi sasa tufanye kazi yetu hii. Zifungeni tu hizo, mtahesabu baadaye. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tutakachofanya, naomba viongozi wote wa makao makuu na viongozi mbalimbali, kila mtu ashike koleo, utepe, mstari ufuate utepe mpaka hata kule na huku nyosha mpaka kule. Nyinyi mko dini gani? Kama mko dini hii, fuata huo utepe, fuata utepe, shika utepe hivyo hivyo, shika utepe. Weka hatua, msibanane. Msibanane, weka hatua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuanzisha ujenzi wa bweni jipya hapa CBC, bweni ambalo litakuwa la ghorofa 4 na bweni ambalo litachukua wanafunzi 320 kwa wakati mmoja. Tunaanzisha ujenzi huu katika jina la Mungu Baba, unachota, na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Jamani, mbona sisikii vigelegele, makofi? Haya, chukueni mikasi sasa, tukate utepe rasmi kuzindua Jambo hili kubwa ambalo Mungu amelifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeanzisha sasa, tunazindua. Jamani, haleluya. Mpo tayari jamani? Haya, sasa tunapozindua tuzindue kwa furaha ujenzi huu wa bweni hili la CBC la kuchukua wanafunzi 320, jengo la ghorofa 4, manake ni kubwa kuliko hilo mnaloliona. Tunazindua katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Nipe hiyo. Jamani, amina. Hapa na maharusi wawili. Bibi harusi, bwana harusi wa kwanza ni kaimu mkurugenzi Dr. Agustino Dedu, hiyo kumbukumbu ya uzinduzi. Na bibi harusi mwenyewe kabisa ni Mkangara, kaimu mkuu wa chuo, hiyo kumbukumbu ya uzinduzi. Utalitunza hilo mpaka siku ya uzinduzi wa jengo. Jamani, haleluya. Sasa naomba wote tuinue mikono yetu juu kwa Mungu. Niombe mweka hazina mkuu ambaye tunaye hapa aweze kuja hapa na kutamka dua kwa Mungu, Mungu aweze kusimamia kazi hii na ujenzi hii. Hebu inua mikono yote kuelekezea jengo, kuelekezea jengo, sio mimi, kuelekeza jengo. Inua mikono. Haya wote, hebu tuombe.
Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, asante kwa sababu imekupendeza siku hii ya leo, e Bwana, kufanya uzinduzi wa jengo hili ambalo wanafunzi watakaa mahali hapa na watu mbalimbali.
Kila mmoja aombe kwa maneno yake.
Wewe Bwana ndiye ambaye unafanikisha mambo yote. Tunapoanza jambo na tunapokamilisha jambo, tunaanza katika jina la Yesu na kukamilisha katika jina la Yesu. Mradi huu tunauweka mikononi mwako Bwana, ukiamuru pesa kwa ajili ya kukamilisha mradi huu Bwana, ukiamuru mafundi wazuri kwa ajili ya kukamilisha mradi huu, tunaukabidhi mradi huu e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila vikwazo vishindwe Bwana, uwezeshwe na neema kuu kutoka kwako katale na kutamalaki. Tunakuamini e Bwana ya kwamba tangu mwanzo utakuwa pamoja nasi na utakuwa pamoja nasi tunapoenda kukamilisha mradi huu. Kwa utukufu wa Mungu Baba nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Natamka Mungu atupe pesa zote za kukamilisha ujenzi huu. Jamani, haleluya. Mheshimiwa Architect, jengo litagharimu kiasi gani? Jengo hili litagharimu bilioni 2.5. Kwa hiyo Mungu wa miungu atupe bilioni 2.5 ili ujenzi huu ukamilike katika jina la Bwana. Jamani, amina. Natamka Mungu aponye mafundi wote watakaojenga hapa. Natamka Mungu awaponye wanafunzi wote na walimu watakaotumika katika ujenzi hapa. Na natamka hila zote za kuzimu dhidi ya ujenzi huu nazisambaratisha katika jina la Yesu, na zipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Na shukuru sana Engineer Yared Dondo ambaye ndiye mshauri wa masuala yote ya ujenzi wa kanisa la TAG. Yeye kama mshauri mkuu ndiye anasimamia kuhakikisha kazi hii inafanyika kama ilivyokusudiwa. Jamani, haleluya. Na CBC ninyi ndio wasimamizi wa muhimu wa kazi hii, na idara ya elimu ni wakaguzi muhimu wa kazi hii. Basi na wakabidhi kazi hii na kazi iendelee katika jina la Yesu. Amen. Maliza.
Hebu tupige makofi tena.
Amen. Mpendwa Askofu Mkuu, tunaomba Sogea hapa ili injinia wetu Dondo apate kutupa maelekezo ya namna ya jengo litakavyokuwa. Karibu.
Mpendwa Askofu Mkuu, kwenye huu utepe mwekundu ndipo litakapokuwepo jengo letu hili. Limezidi kidogo kulinganisha na lile lililopo, na kama ulivyosema litakuwa refu kidogo kama unavyoona ni floor 4, wakati ile pale ni floor 3, na wanafunzi watakuwa 320. Na hili jengo limejengwa in such a way kwamba unapoingia hapa katikati unaweza ukaenda moja kwa moja mpaka kule bila kuona choo chochote. Yaani kusiwe na harufu, kusiwe na kitu kingine chochote. Kwa hiyo wanaweza akapita kwa sababu hili liko mbele, lile liko nyuma, kwa hiyo lisionekane kwamba lile limetupwa chooni. Lakini unaweza ukaingia na ukaenda kule pasipo kuona vyoo mahali popote pale. Lakini pia hili jengo litakuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wanafamilia kama upande wa kule, na hili jengo limezingatia viwango kwamba kila baada ya mita 20 kuna kuwa na ngazi kwa ajili ya moto. Kwa hiyo mambo ya moto yamezingatiwa, yako pale na kila kitu kiko sawa sawa vizuri kabisa na katika viwango. Asante sana Askofu.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo huku mbele ya jengo ni wapi sasa?
Mbele ni hapo.
Hapo ndio mbele ya jengo.
Kwa hiyo vyoo huvioni, lakini haviko nyuma kama pale unaona viko pembeni kidogo, unapopita husikii harufu yoyote.
Ndio kabisa. Na nyuma ya jengo ni wapi?
Nyuma ya jengo ni ile pale.
Ile pale. Aha.
Kwa hiyo vyoo unaona viko pembeni kidogo, pembeni kidogo, lakini unapopita huoni vyoo viko mahali gani.
Hizi ngazi za nje.
Ziko upande wa mwisho na mwisho, na hapo katikati kuna ngazi nyingine.
Aha, mwisho. Okay.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah. Asante sana.
Kwa hiyo kuna njia tatu za kutokea.
Ziko tatu, tuseme nne, kwa sababu kuna mbele, kuna nyuma, pembeni na pembeni.
Aha. Kwa hiyo kuna hata kukitokea dharura wanatoka wote bila shida.
Wote bila matatizo yoyote. Yeah.
Basi kila la heri Mheshimiwa Injinia, na Mungu awatumie sana.
Amina. Asante sana Askofu. Amina.
Kila la heri mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, na kila la heri Mkangala, na Mungu awatumie sana.
Amina.
Wapendwa wa DNA ndio hard working ndio DNA yetu. Kila la heri.
Amen. Amen.
Kanisa la Mungu tutafakari sana,